Ashraf Hakimi jaribu kumtoka mtuko, amewekwa chini, mwamuzi anasema nini? Magita Ndiaye
Ilimsaidia Antonio Conte kutoa taji la Scudetto kwa mara ya kwanza, lakini wakati huo utatazama unamuona kocha Vahid Halilhodžić akiwa anashangaa kwa kile ambacho kimetokea. Tazama Ashraf ni kama alikwenda akajikuta amechelewa kuwania mpira, lakini pia Ashraf alipishana na kasi ya mpira. Wakati huo aliyekuwa akinufaika na mpira ni Ashraf Hakim. Lakini hapa swali ni namna ambavyo mwamuzi atatafsiri sheria kwa kile ambacho kimetokea. Bila shaka ameshajiridhisha.
angeangalia hata katika engo nyingine. Penalty, Morocco anapata penalty.
Ndio mechi itaishia hapa, swala la kusubiri na kuona.
Sofiane Boufal anaandika bao la kuongoza kwa upande wa Morocco. Sofiane Boufal, tembo Ivory Coast, alionekana kuwa imara katika mikwaju ya penalty, lakini hii leo anapelekwa marikiti, yeye anakwenda
Ya Romain Saïss anaendelea kuwaelekeza kwa mipira tusiitupe tu, pengine tafsiri kwamba mipira wasiitupe tu.
kwa mpira mrefu kwa kichwa, cheza Yassine Bono Salah! Mohamed Salah anaandika bao la kusawazisha kwa upande wa Farao Misri, wakiwa wanarejea katika mchezo. Yassine Bono anabaki akilalamika, wanainama chini na kushukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho amekipata mara baada ya mashambulizi ya hapa na pale mkavu, mara baada ya kutembea tembea katika lango la Morocco, hatimaye wamepata kile ambacho walikuwa wanakihitaji kwa muda mrefu.
Wenyewe walichokuwa wanadhani kuwa pengine Mohamed Salah alikuwa katika eneo la kuotea, alikuwa katika mtego wa kuotea, lakini ukitazama utaona picha za marejeo zinamuonyesha Munir El Haddad akiwa amemweka
Mrefu juu juu, Abdulmonem anaweka ruka kichwa, Mustafa Mohamed Abdallah Ahmed Said Zizo weka pasi kule kwake Salah. Salah sasa anakokota mpira kulitafuta box la wapinzani. Mohamed Salah, Mohamed Salah cheza Trezeguet, Mohamed Mahmoud Ibrahim Hassan Trezeguet, Mahmoud Ibrahim Hassan Trezeguet anafunga bao la kuongoza kwa mara nyingine tena kwa upande wa Misri. Walisawazisha, hivi sasa wameongeza na wao wanaongoza. Mahmoud Ibrahim Hassan Trezeguet anawainua kwa furaha mashabiki wa Misri waliojitokeza ndani ya dimba la Ahmadou Ahidjo.
Sifu zaidi mikimbio sahihi aliyoifanya imefika vizuri kwa Mohamed Trezeguet, mpira ambao umeishia katika nyavu za Morocco. Tazama namna ambavyo alikwenda kumalizia vizuri hapa tu. Alichokifanya yeye ni kuelekezea mpira, usiende huku, enda huku, na mpira ukaishia katika nyavu. Kazi nzuri ikiwa ameifanya Mohamed Salah, ikiwa inamaliziwa na fanya vizuri.
La sukumwa dakika zote 120 za mchezo wa hatua ya robo fainali zimefikia tamati, Misri akiibuka na ushindi wa mabao 2-1. Mechi ya shoka, mechi ya machozi, jasho na damu inawaacha Morocco wakiwa hawaamini kile kilichowatokea. Ni furaha kwa mashabiki wa Misri kama furaha inavyoendelea katika jiji la Cairo na viunga vyake, ndiyo furaha hiyo hiyo ambayo inaendelea kwa mashabiki wa Misri waliojitokeza katika uwanja wa Ahmadou Ahidjo. Samuel Hadar akiwa na walinda mlango wake wote, lakini vile Mohamed Salah kienda kwa Ashraf Hakimi, tawa wote wafanya vizuri. Adam Masina pia na Mohamed Salah akiwa anaendelea kupongezana, lakini vile vile kupeana pole kwa kile ambacho kimetokea katika mchezo. Misri rasmi anaingia katika hatua ya nusu fainali mara baada ya ushindi wa mabao mawili.